Bwana Niffer, watu wanaulizana tangu siku ya jana mpaka leo nzima hajaposti. Siku ya jana mpaka leo siku nzima hajaposti chochote. Nimeenda huko nikaangalia kwenye peji yake Niffer kimya. Sasa najiuliza kuna nini kinaendelea? Na watu hapa bwana pia wamekuja na kuanza pia na wao kujiuliza hivyo hivyo kwamba kuna nini kinaendelea. Niffer mbona kakaa kimya? Niffer mbona kakaa kimya, hajaposti chochote tangu siku ya jana, leo siku nzima hajaposti pia. Why? Sasa huyu hapa anasema kuwa jamani, Niffer jana na leo hajaposti kabisa, kulikoni? Au ndio akapata muda wa kupumzika nini? Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu anasema jana dukani hakuja, kwamba jana dukani hakujafurika, itakuwa amekaa na kujitafakari. Jana dukani hakujafurika, atakuwa amekaa na kujitafakari. Huyu anasema kumbe. Huyu anasema ndicho alichotegemea, hakujua sisi ni Watanzania. Huyu anasema watu wamepoteza maelfu, itakuwa hajaingia kwenye peji walizoposti. Baada ya kuingia akili imemkaa sawa. Huyu anasema alijua tutajaa dukani kwake kununua, tukasusa, kielele chote kikamuishia, mwanamke asokuwa na haya yule. Huyu anasema achana naye huyo dada na mambo mengi. Huyu anasema unapenda sana kufuatilia watu, akiposti oh hatulii. Haya katulia, leo tena mnajiuliza maswali, mmezidi jamani. Huyu anasema yani angefunga mdomo hata mwezi angepiga pesa sana. Huyu anasema ujinga ujinga tu, bora hata Mika Chavala. Huyu anasema comment za wadada jamani, nimewanyoshea mikono. Dada ana kielele sana yule, sijapata kuona. Angepumzika na social media hata wiki jamani yule, kwamba angepumzika hata wiki moja, yani yule na moja wa wafariji bora. Huyu akaja akasema kwamba sema watu mnachuki kinoma. Kwa hiyo mlitaka akitoka asiposti chochote. Huyu anasema alitaka kutupanda kichwani tukamtuliza. Huyu anasema msichoelewa huyo dada alitumika kama kete kabla ya maandamano, alichukuliwa ili kutuliza watu. Huyu akaja akasema mbio za sakafuni zimeishia ukingoni, waenga hoi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo, tumuungisheni Rest bura jamani. Huyu anasema kabisa tuliona Rest anakosea, lakini huyu Muhaya hapana. Huyu anasema shida yake Niffer anaropoka sana. Huyu anasema bora Rest aisee. Huyu anasema dada mzuri sana lakini sijui ana shida gani kichwani. Huyu akaja akasema mihemko mingi. Huyu anasema mtu anamuweka kwamba mtu anamuweka kwenye maombi usiku kucha lakini du. Huyu anasema yule hayuko sawa kisaikolojia, ila ndo hivyo akaforce kila kitu aonekane yuko sawa, ila angetulia kwanza, maana biashara ilienda hata kama akuwepo. Lakini labda katulia, anapitia matukio ya Oktoba, si hakuwepo. Huyu anasema balozi wa maandamano akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwa kweli Kiherehere leo kafanya mapumziko. Huyu anasema kwamba na wewe upunguze kielele, kwani hujui kuwa watu walipaza sauti zao. Anakuja kujibu shit Gen Z washatemana naye, wewe endelea na ile issue ya kwamba endelea na ile issue ya kuwananga wasanii. Haina kupoa, tusijisahau. Kwamba tusijisahau, kwamba tukijisahau unatukumbusha. Okay. Huyu anasema kwamba kashaizoea simu, alijua asingeiona tena, atakuwa kwamba hakuwa anaamini. Huyu anasema huwa tatizo lake anakiranga sana, tunashindwa hata kumtetea yani. Huyu anasema kazi ni moja tu leo OG. Huyu anasema temana na huyo mtu, tuendelee na harakati zetu. Huyu anasema amejishtukia leo, ameshtukia dili, kwamba amejishtukia dili lao limeenda mrama. Huyu anasema alijua Watanzania ni wale aliotuacha kabla ya kwenda jela, hajui tu kuwa ndani ya mwezi mmoja tumebadilika kuliko hata Zuena. Awaulize wasanii na yeye tunamsahau siku si nyingi. Watu tuna majunzi alafu anatuletea ujinga. Huyu anasema kwamba na wewe acha kumpaisha sana mtu mwenye kamdomo. Huyu anasema yani yule kila siku nilikuwa nasumbua watu eti kwenye maombi yenu msimsahau Niffer. Leo hii anakuja anabwata eti Kwamba eti tusimchanganye au huko gerezani. Huyu akaja akasema mimi akanichefua kweli kweli yule. Kuhangaika kote kumpambania alafu anakuja kutuletea drama za kijinga. Huyu anasema mimi nimemwanifollow kabisa. Wahenga waamini aise. Akafunzwa na mama, akafunzwa na mama yake na ulimwengu kwa pamoja. Huyu anasema mdada na kielele sana yule. Alipaisha kwamba tulimpaisha kama mwanaharakati, lakini kumbe kati ya wale yeye alifuata mkumbo tu. Huyu anasema mtu hawezi kugombana na kila mtu jamani, bado hamjiulizi. Resti anachekea chooni. Huyu anasema labda ndoa kwamba labda ndo amepata muda sasa wa kuziangalia zile video. Ameona atulize kwanza kielele chake, maana alikuja moto balaa kama chizi kaona jarara jipya. Alidhani bongo wabongo bado wako vile vile, kumbe wapi. Anasema tuisha rambishwa sumu. Kila mtu kapagawa sasa hivi. Huyu anasema na kielele sana yule, angetulia kwanza. Ila nahisi watu wengi mioyo yao imekata kwake. Huyu anasema Niffer ulitulia kwamba ulitulia ndugu yangu ukaangalia yaliyojiri Oktoba tarehe 29. Unajua wateja wangapi hawapo tena? Ungetuliza akili kidogo. Hawa waliokuwa wanapambana ukiwa haupo wangekuja hata kununua kitu cha af, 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 af. Huyu akaja akasema kwamba unakuwa na kielele sana, itakuwa kielele kimemwisha, maana yule bwana kama ana Huyu akaja akasema kielele kinamsumbua, katoka sero badala atulize huko home, atulizane huko home, anakuja kutupostia mambo ya utumbo.